Tuko sawa.
Naam.
Mwanzo nataka kurudishia mafano Gor pia shukurani kulikuwa na vurugu.
Aha.
Ni kitu watu wengi maybe walikuwa wanatarajia utaona vurugu, lakini nasema mafano wamefanya kitu poa, waendelee hivyo hivyo.
Mm. Naam.
Itakuwa inajenga pia game ya Kenya.
Aha.
Na nasema pia timu zote mbili zimejitahidi vile zimeweza.
Naam.
Draw imekuwa better ni result kwa timu zote mbili, kwa sababu pia ukiangalia kila timu ilikuwa na half yake.
Aha.
First half ilikuwa timu ya half ya Gor, second half imekuwa half yetu. Sasa tunasema maybe we got it right is vile tulikuwa dressing room kuongea na wachezaji wakaget what tulikuwa tunataka wacheze, wakacheza hivyo, and then tukapata result hiyo. One point ingekuwa mbaya pia kwetu.
Mm.
Yeah.
Kipindi cha kwanza mlikuwa mnasuasua, shida ilikuwa wapi?
Shida ilikuwa nadhani players walikuwa na wasiwasi kidogo, wako na confidence, walianza kucheza kitu tofauti na kile kitu na nadhani maybe naweza sema maybe playing away from Nairobi then ukapata crowd hujazoea, maybe iliwapatia joto, unaona, sasa kuwa wana struggle. Ukiangalia first half wali struggle sana, ilikuwa hata kupiga pasi mbili tatu ilikuwa ni shida sana, unaona. So ikakuwa wametulemea na hiyo, na ilibidi turudi kwa dressing room at least tuangalie kwa wametulemea, ndio at least kuja turekebisha second half.
Mm. Kipindi cha pili mmejituma kiasi cha haja ambapo kulikuwa na nafasi murwa nyinyi kupata ushindi. Sasa sijui siri ilikuwa imetokea wapi?
Siri ilikuwa tu wachezaji walikuja wakarealize kuwa ile kitu kocha anawaambia ni ukweli, niliambia hatuwezi shinda tukicheza, afadhali tufungue tukicheza ball sisi tumezoea kucheza, hiyo ndio ndaridhika nayo, lakini tukifungwa juu tuna wasiwasi, tunataka ku release ball na yani tuna panic, ndio tuambia watu panic kwa midfield yangu sana, waje redeem, wafike tu wale wajue wanaweza cheza ball, wanaweza shinda pia game.
Naam.
Chance za kushinda ziko juu, kama first half tulikuwa pia tulipata chances, second half tunaweza tunaanza hivyo tunapata chances. Then naweza sema pia zile sub tulimake pia zilitusaidia pia kwa at least kupata watu wanaweza keep ball, wanaweza fanya nini, wanaweza tusaidia ku keep hiyo ball, hiyo ilitusaidia sana pia.
Haya ni matokeo ambayo ulikuwa unatarajia.
Na sisi tulikuwa tumekuja pia kushinda game, lakini unajua licha anakuja kushinda game pia Gor wamekuja kushinda game. Hizi timu zote mbili zimekuja ushindi. Sasa ilikuwa ule anatangulia kufunga na ule ambaye anasawazisha pia ni bahati kwetu zote. At least kama ilikuwa draw inaweza tusaidia wote, kwa sababu ingekuwa mbaya sana pia timu moja imeshindwa, maybe ingeleta uhasama, ingeleta shida nini na nini.
Mhm.
Mimi nashukuru kwa hiyo point, pia nashukuru pia Gor amecheza poa, hakuja kuwa na incidents za rough au watu wana nimefurahia pia ni timu zote mbili, wachezaji wote wametoka Nairobi wamekuja huku wanacheza ball ya urafiki, so unapata ile naweza sema ile upinzani ya kutaka kama tunataka kupigana kweli kwa ubishani tu mpira, unaona.
Mm. Aha.
Na timu zote mbili naweza sema wamefanya kitu poa, kuja kuwa na vita, kuja kuwa na anything, imekuwa kitu positive sana.
Mhm. Kikosi chako imara zaidi, na ukiangalia jinsi vijana wanavyojituma pale uwanjani inakupa furaha wewe kama kocha. Sasa ningependa kujua ulikuwa unajihisi aje pale ambapo Gor Mahia walipata bao la kwanza?
Ilikuwa kila coach ukifunga bao la kwanza lazima pia ukue unashindwa vitu zinaendaje juu, lakini yeye ni coach yenye kuna imani na timu yako, unaendelea kuwa nini, kuwasukuma, kuwapatia motisha, kuambia msee kila kitu inawezekana. Lakini sasa unajua wakiona wewe coach mwenyewe usha panic, basi watarudi second half wako. Sasa unapata wewe mwenyewe pia coach usionyeshe kuwa ati una panic, jipatie, ujicompose, urudi kwa game, ombe wachezaji tumefungwa, ndio vile wamefunga pia sisi tunaweza funga. Haya, hivyo hivyo tu. Yeah.
Tukimaliza maliza zile harakati za kunya jamvi, ningependa kujua ujumbe wako kwa mashabiki wa AFC Leopards, ambapo kuna wale ambao walikuwa wanahofia usalama wao kuja sehemu hizi, alafu kuna wale ambao pia walikuwa wanateta kuwa Homa Bay ni mbali, derby ingechezwa Nairobi. Na ukiangalia hapo mwanzoni ulikuwa unapata kama Gor Mahia walicheza na AFC Leopards katika uwanja wa Nyayo ambapo walitoka draw, unaona, na AFC Leopards wakapiga hela, walipata kitu kama milioni 7 na lakini sasa unapata kama ikifika ni nafasi ya Gor Mahia na mashabiki wa AFC Leopards wanaanza kukaa nyumbani kule.
Hawajakaa nyumbani, naweza sema wengi waliogopa wakidhani kunaweza kuwa na vurugu, na ndio sababu nasema nimekisema nini, napongoza mfano wa Gor Mahia juu wamefanya watu watafanya nini, watakuwa sasa wakisikia game kwa away watakuwa wanakuja juu wanajua hakuna vurugu, ni urafiki. Waendelee hivyo hivyo, wamefanya kitu poa sana na waendelee kufanya hivyo, na PFC wakiamua kupeleka game Western mambo kusikuwe na vita, kuna vile tumeona hapa kumekuwa na peace. Hiyo peace ndio tunahitaji kila game tukicheza.
Nimeshukuru sana kwa wakati wako, kila laheri.
Asante sana.
Asante.
Shukran.
Okay.